Mjomba, yaani mi nimekuja kusafisha huku, dada Hadija aliniambia nije nisafishe na wewe umenifuata huku. Mjomba, unataka nini mwe? Unataka nini mjomba? Hapa mjomba, umeanza kutoa yale macho yako ya kuweza kunitaka kinguvu, yaani unavutika vutika na mimi kinguvu. Mjomba, unajua mi sitaki, na ukiniangalia hivi mjomba, mimi nakwepesha macho kwa sababu mjomba, mimi sikutaki. Nilisikia umenyang'anywa kiduka, na wewe ukisha kuwa masikini ndo unakuja Edina, Edina, wakati Edina na mimi mwenyewe ni kama watoto wa mjini na hazitaka hizo pesa ambazo ulikuwa nazo. Lakini mjomba, sasa hivi umebaki nusu kaput, nusu kaput. Huna chochote mjomba, na huna chochote cha kuweza kunipatia. Ungeninunuliamo, niliona dada Hadija ameletewa maua, maua mazuri yananukia vizuri, lakini wewe mjomba ukakwepesha ukaenda huku na kule. Mjomba, hata hujaniita, hujanileteamo maua. Yalikuwa yananukia vizuri, sijui yanalimwa shamba gani mwe. Yale yatakuwa yanalimwa mbinguni, yameshushwa kutoka mbinguni.
Tatizo lako Hadija, uliniona mimi kama kabwela, yaani sina pesa, sina chochote. Haya maua mimi najua yanapopatikana, naweza nikakuletea hata trekta moja yakakusaidia wewe kunusa tu. Wewe yaani Hadija unavyomuona vile, unamuona Hadija, hata yeye alikuwa wa kijijini, mshamba mshamba, kuku wa kienyeji kama ulivyo wewe, lakini sasa kamba zake zimekatika, amejua kuoga vizuri. Angalia anavyotikisa hapa mjini. Yaani ule mjumba unaouona Hadija aliupata hapa mjini. We umelala ndoa, unatema tu mimate, ukilala unangorota. Mtoto wa kike angoroti wewe. Anayelala analala kama vile hataki kulala, anaita kwa madaa. Sasa wewe na ulimi unatoa nje na udenda unakuteremka. Sasa ni nini? Malorio ii.
Mjomba, ina maana wewe unakujeka kunichungulia wakati mimi nimelala. Mjomba, mimi singoroti we, singoroti. Mjomba, anayengorota ni mtu mwenye nyama za pua. Mi nitangorotaje mjomba? Yaani nalalaga kama sitaki vile. Eti mjomba. Eh? Na mjomba, kama leo umesema uongo na leo sikupati chakula. Mjomba, nakwambia na jinsi unajua kutanga na njia hiyo minyoo namna itakavyohangaika huko tumboni mjomba, sijui utapata wapi chakula. Na Edina nimefunga na kajiko na sifungui kajiko. Nikimaliza pale namwambia dada Hadija, leo mashetani amepanda. Dada Hadija anataka kula vitu vitamu, na ndo maana leo sijafungua kajiko. Wanasema nikipika huku dada Hadija utakufa, na utaona kama dada Hadija nitoe out. Ana mapesa masikini, sio kama wewe mjomba, umezeeka na pesa hauna. Sasa ina maana gani kuzeeka? Si bora ungerudi mtoto, yaani unapata miadhabu na pesa hauna. Ungerudi mtoto mdogo we. Hizo adhabu sio za kwako we mjomba.
Yaani wewe ninavyokuona, akili zako zitabaki kwenye sufuria, kwa sababu huna akili nyingine zaidi ya hizo za kupikia tu. Yaani unaniambia vitu vya ajabu na bado hata ukoko wa kijijini hujakutoka. Yaani umekaa hapa unanisumbua. Nimefikiri naongea na mtu mwenye akili timamu. Si nilisikia wewe walikubambika mimi. Unakaa mtoto na bado unakaa kama mjinga namna hiyo. Eti uninyime mimi chakula, useme una majini. Hayo majini ni ya babu yako ama ya bibi yako? Hayo majini yanaingia tu jikoni. Wewe usinivuruge sasa hivi. Fanya michezo sehemu nyingine zozote, lakini hapo kwenye chakula tafadhali sana, tafadhali utanipea pesa ya kula. Kweli nimeamini mwanaume ukiwa hauna pesa, kila mtu atajaribu kucheza nawe, yaani anakushika sharubu vile anavyotaka. Wewe mtoto, wewe mtoto, tuheshimiane.
Mzee wangu, nimechoka kusikiliza upuuzi wako kila wakati. Sasa nikwambie mzee wangu, nimekaa nikafikiria kwa manufaa yangu mimi na kampuni yangu na watu ambao niko nao hapa ofisini, nimeamua kwamba wewe na share zako tumekatisha mkataba. Kila haki yako yoyote mzee wangu utapewa. Mimi Hadija sijazoea kusumbuliwa kuchanganya masuala ya biashara na masuala ya mapenzi. Ni vitu viwili tofauti. Ukishaleta mapenzi katika biashara, ina maana hiyo biashara lazima ipotee. Na siko tayari kuweza kupoteza biashara yangu eti kwa sababu ya mapenzi. Na we mzee wangu, nataka uniheshimu sana na utambue sio kila mwanamke ambaye unakutana naye ni kwamba anakuwa anataka mahusiano ili aweze kusonga mbele katika masuala yake ya biashara zake. Hapana, mimi tayari nilishakuwa na pesa. Pesa niliyokuwa nayo ina uwezo wa kuendesha kampuni yangu. Sioni sababu ya wewe kukaa na kunisumbua kila wakati mzee wangu. Ni bora tu uende.
Yaani binti, ulivyokuwa na madharau yule mzee, naona na namna gani ambavyo amekupanga akakuweka jinsi ambavyo ulivyokuwa na madharau. Unaweza ukanidharau mimi mzee Tobias na kuniita hapa kunipotezea muda wangu kuja kuniambia kwamba umevunja mkataba. Wewe ni mtoto wa kike, unategemea nisipokutongoza mzee Tobias, atakutongoza nani? Yule mzee ambaye ulitembea naye, mbona alikuwa ni mzee kuliko mimi, na mimi nina uwezo wa kukupa kuliko hata alichokupatia yule mzee. Ni wapi ambapo uelewi binti? Mbona ni simple? Una complicate mambo na kwanza kuniambia kwamba utasitisha mkataba, una threaten wakati you need my money, my own money ambayo nimeinvest katika hii kampuni tokea ilivyoanza. Ulikuja kwangu umekunja mkia, sasa hivi umenyanyua mkia baada ya kampuni yako kuweza kusimama. Eti binti, Yaani ni vitu ambavyo umeanza kuniletea mimi vitu vya ujinga, wakati mwingine hata sielewi ni vitu gani ambavyo unavizungumza. Wakati mwingine najiuliza, binti anafikiria vizuri kweli huyu?
Sikiliza nikwambie mzee Tobias, kama ni meli imeshang'oa nanga na Hadija ndo nishaamua tena, mzee Tobias itakubidi tu uondoke. Kwa sababu mzee Tobias, mimi mwenyewe sina, yani siko tayari kufanya kazi na wewe. Utafanya kazi na nani katika kampuni gani? Kampuni ni ya kwangu. Hadija, wewe ni kama mwekezaji, una share kidogo sana katika hii kampuni na hautonitia athari zozote, nimeshakwambia tayari. Sijui ni kitu gani ambacho unang'ang'ania katika kampuni. Unaweza ukaanzisha ya kwako mzee Tobias. Eh? You have money. You have your own money. Sasa why should you start your own company? Kwa nini uwe unang'ang'ana kuweza kung'ang'ania katika kampuni yangu? No, mimi sikuhitaji hapa. Unaweza ukatafuta mtu mwingine wa kufanya naye biashara, but mimi Hadija binafsi nimeshindwa na siwezi, na nimeamua kusitisha. Nimeona uwekezaji wako hauna maslahi kwa upande wangu, so you better go. Sioni unachong'ang'ania hapa mzee Tobias, na mimi sikutaki. Eh? Yule mzee ni tofauti na wewe tu.
This is very disgusting. Haiwezekani hata kidogo. Wakati wasichana wenzako wakiwa wanalia Hadija wawe na mzee Tobias, eh? Unaniambia yule mzee ni tofauti na mimi, kwa sababu mzee Tobias nimeleta nia ambazo za kukutaka wewe Hadija. Hadija, let me tell you one thing. Mimi ni mzee ambaye najitambua na najiamini. Let me tell you kwamba the influence ambayo niko nayo kwa wawekezaji wengine, utapoteza each and everything. Nitizame vizuri, mimi sijazoea kuzalilishwa. Tobias, siko hapa kwa ajili ya kuzalilishwa. Nakwambia tena, mtu yeyote anayeingia kunizalilisha Tobias, guess what, lazima aanguke na kupotea, kwa sababu simpi uwanja hata kidogo wa kujitetea. Tobias is the worst nightmare. Na nakwambia tena, jambo ulilolifanya mke wangu, naomba unisikilize kwa makini. Mama nimemwambia, lakini ameona kama mimi nimekukimbiza, lakini bado hajashtukia mpango wetu na hawezi kushtukia. Ni kwamba tunaondoka, mke wangu, twende tukakaa katika hiyo nyumba yetu, tuwe na amani tena. Mimi na wewe ndo ambao tumeoana. Mama yangu atakuwa bado ni mama yangu na hawezi kunichukia mimi, lakini mama yangu anaweza kasababisha matatizo kwako, mke wangu, matatizo ambayo mimi mwenyewe siwezi kuyavumilia. Na ndio maana nataka wewe kabisa upake nguo ambazo hazitomshtua mama yangu kwamba tunaondoka. Nguo nyingine tutanunua huko. Cha msingi dukani kwako hakujui na hajui namna gani ya kuweza kukupata. Atakaa hapa, atasubiria. Nimeshamwambia nasafiri kwa miezi 4. Miezi 4 nitarudi na nitamwambia tena naondoka kwa miezi mingine 2. Nitakuwa nakuja na kuondoka.
Sawa mume wangu Seba, nakupenda baba, nakupenda sana. Najua ni kwa kiasi gani ambacho umepigana ili tuweze kupata uhuru wetu. Seba, hata siku moja sitokuja kukugeuka wala kufanya mambo ambayo hayatakiwi, kwa sababu sitaka nipate mwanaume mzuri kama ulivyokuwa wewe. Wewe ni mwanaume mzuri, mwanaume ambaye unasimama na mke wako, uko tayari kunitetea hata mbele ya mama yako, mama yako mzazi. Unajua watu wengine hawapatagi hata nguvu ya kuweza kufanya hivyo, lakini Seba umenionyesha moyo na nia. Mume wangu, nitakushika mkono kila mahali ambapo popote unapokwenda, kwa sababu nimegundua wewe ni mume wangu mimi, na ni mtu ambaye nimepangiwa na Mwenyezi Mungu, na wala sitokukatisha tamaa hata siku moja. Wewe ni mwanaume wa maisha yangu kabisa, yani baba.